Yes, bana mambo vipi, ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakalo sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya msanii mwanadada Gigy Money bana kumshusha kichambo mwanadada Zuchu. Hii ni baada ya bwana mkubwa Diamondplatnumz bana kukanusha madai ambayo amekuwa akimkabili kwa mitandao ya kijamii kwamba mwanadada Gigy Money alitoboa siri kusema kwamba Diamond alikuwa akimtaka mwanadada huyu bana kinyume na maumbile. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kama vile fedhea kwa bwana mkubwa Diamond, aliyekuwa Diamond bana anafahamika kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakitrendi kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakipeperusha vizuri bendera ya nchi yetu ya Tanzania. Sasa kwa fedheha hizi ambazo mwanadada Gigy Money amekuwa akimchafua kwa mitandao ya kijamii, imeonekana kwamba kama vile sio kitu kizuri kwenye mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba kama vile anashusha brand ya bwana mkubwa Diamond. Sasa siku ya jana bwana, tuliona kupitia ukurasa rasmi wa Instagram ya bwana mkubwa Diamond, ilionekana kwamba kama vile alimjibu mwanadada ya Gigy Money kusema kwamba kumekuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba kama vile mimi sijui nina tabia mbaya, kwamba mimi ni miongoni mwa wasanii ambao nina roho mbaya, sijui nachukia maendeleo ya wasanii wengine, mara kunizushia kusema kwamba sijui mimi nawataka wanawake kinyume na maumbile. Ukweli ni kwamba hizi ni rumors tu, na siku zote mti wenye matunda huwa unapigwa mawe, na ukweli ni kwamba haya mawe bana nimeanza kuyapokea muda mrefu tokea nimekuja viral kwa mitandao ya kijamii tokea mwaka huu 2009 bwana, kabla sijaanza kusikika vizuri kwa mitandao ya kijamii. Kiukweli watu wengi walianza kunipiga vita, kuniambia kwamba sitafika hapa nilipo na kuniambia kwamba sitaweza kwenda popote, kwa maana kwamba kuna ambao walipita itaonekana kwamba nao walikuwa kama mimi, lakini mwisho siku hakuna alichokifanya. Lakini mimi niwathibitishie tu ya kwamba haya yote ambayo mmekuwa mkinirushia maneno kwa mitandao ya kijamii, mkinirushia matusi, kuniona kwamba kunichafua, ukweli ni kwamba mimi nitaendelea kuwa bora, kwa sababu sikusimamishwa na nyinyi. Aliyenisimamisha ni Mungu wangu wa mbinguni, ambaye ndiye akitaka kunishusha ndiye atanishusha, lakini ukweli ni kwamba hamtaweza kufanya mimi nisimame. Nilitangaza kusema kwamba nitasimama sijui kuachia hit song hii ni kutokana na kuwanyamazia kwa kile ambacho nimekizungumza. Basi msimame bwana, muisikilize kwa Masava ambayo imekuwa ikitrend, kwa maana kwamba siku ya jana pia tumepata bonge moja la surprise ya kwamba ngoma yetu itapigwa kwenye kombe la dunia mwaka 2026 bwana. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Diamond. Sasa kwa kauli hii bwana, kwenye ule msemo ambao alizungumza kusema kwamba kuna baadhi ya wanawake wamekuwa wakimchafua kwa mitandao ya kijamii kwamba amekuwa ni mtu ambaye akitaka wanawake kinyume na maumbile, kitu ambacho Diamond alichokizungumza inaonekana kwamba kama vile alimgusa mwanadada Gigy Money kwa hiki ambacho Gigy Money amekuwa akikizungumza kwa mitandao ya kijamii na kutishia kusema kwamba anazo video za bwana mkubwa Diamond ambazo amekuwa akimtaka kinyume na maumbile, na ndio maana kuna kipindi fulani hivi hata simu yake iliibiwa kwa sababu simu yake hiyo bana ina siri nyingi sana za baadhi ya wasanii, lakini pia kuna mambo mengi sana ambayo Diamond walishafanya na yeye mwanadada Gigy Money. Kwa hiyo kama wamekuwa ni watu ambao wakitengeneza mazingira ya kubisha juu hiki Gigy Money, kitu ambacho amezungumza ni kwamba wiki hii bana ni wiki yake ya happy birthday, na amezungumza kusema kwamba ataifanya birthday yake tofauti kidogo kama miaka yote ambayo wamezoea, na kusema kwamba amezoea kuwapa sifa watu, lakini pia amezoea kuwatengenezea majina watu. Sasa mwaka huu bana amesema kwamba birthday yake ataifanya tofauti kidogo kwa kutengeneza mazingira ya kutoboa siri za baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wakimtaka mwanadada huyo kinyume na maumbile, kwa maana kwamba amekuwa na muonekano huo. Sasa kwa hiki ambacho amekizungumza mwanadada Gigy Money kiukweli kimekuwa kama tishio hivi kwa mkubwa Diamond. Endapo kama ni kweli mwanadada Gigy Money atakuwa na hizo video alafu akazipost kwa mitandao ya kijamii, kiukweli itakuwa fedha kubwa sana kwa mkubwa Diamond ambaye hivi sasa amekuwa akitrend na ngoma yake inajulikana kwa jina la Komasava. Huenda labda watu wengi wakaanza kumdharau bwana mkubwa Diamond juu hiki ambacho amekuwa akifanya kwa mwanadada Gigy Money, labda iwe uongo, kwa sababu Gigy Money bana ni miongoni mwa wasanii ambao nao pia wamekuwa wakizungumza mambo mengi sana ambayo mengine yamekuwa ni ya kweli, lakini mengine yamekuwa kama vile ya kuzusha hivi ili kutafuta trend. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekizungumza mwanadada Gigy Money imeonekana kwamba kama vile happy birthday yake hata ila tofauti kidogo kwa kupost hizi video za bwana mkubwa Diamond akiwa akimtaka kinyume na maumbile, licha kuwa kumekuwa kuna maneno ambayo yameonekana kwamba kama vile Diamond amekuwa akikanusha juu hiki ambacho mwanadada Gigy Money amekizungumza kwa mitandao ya kijamii. Sasa baada ya kuzungumza haya bana, baadhi ya mashabiki wamekuwa wakizungumza maneno mengi sana kwa mitandao ya kijamii na kusema kwamba hizi taarifa bana ni za uzushi, kwa maana kwamba hakuna ukweli wowote ambao unaendelea baina ya malumbano kati ya Diamond na mwanadada Gigy Money. Ukweli ni kwamba watu wengi sasa wamekuwa wakitafuta tu trending kwa mitandao ya kijamii ili waweze kuzungumziwa, lakini ukweli ni kwamba Diamond na mwanadada Gigy Money bwana, kila mtu yuko na mambo yake hivi sasa. Hakuna lolote lile ambalo linaendelea baina ya wilaya, japokuwa siku ya juzi Gigy Money alizungumza tu kusema kwamba kumekuwa na baadhi ya wanawake wamekuwa wakiwalinda sana wanaume zao. Ifahamike tu ya kwamba yeye Gigy Money bwana sio mwanamke wa kuwa na wanawake, amini wanaume za watu, kwa maana kwamba kitu ambacho yeye anaamini ya kwamba swala la Mapenzi sio swala ambalo litambabaisha na kusema kwamba yeye hawezi kufanana na Zuchu hata siku moja. Zuchu amekuwa akimtegemea Diamond kwa kila kitu, ndio maana anaweza kumzuia Diamond kwa kila ambacho Diamond anataka kukifanya, lengo na nia kuona kwamba kama vile limbukeni hivyo mapenzi, na kusema kwamba yeye hawezi kufanana na mwanadada Zuchu hata siku moja, kwa maana kwamba maisha yake yeye ataendelea kufight yeye kama yeye. Kitu ambacho anapendi na wala hapendi kukiona ni kwamba kusimama kwa mwanaume, kwa maana kwamba yeye kumtegemea mwanaume ni kitu ambacho hawezi kukifanya. Imekuwa ni tofauti hivi kwa mwanadada Zuchu, imeonekana kwamba akimtegemea bwana mkubwa Diamond kwa kila kitu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kikitrend baada ya mashabiki kuzungumza kusema kwamba ni kauli ambayo alizungumza mwanadada GIGYMONEY kumzungumzia mwanadada Zuchu, lakini hakuna tena ambacho kiliendelea baina ya hayo ambayo yameendelea. Lakini hivi sasa trending ambayo imekuwa viral kwa mitandao ya kijamii ni baada ya kuwa na maneno ambayo yamekuwa watu wengi wakiyazungumza kusema kwamba mwanadada GIGYMONEY bwana amemshusha kichambo bwana mkubwa Diamond baada ya kukanusha kusema kwamba hakuwahi kumtaka kinyume na maumbile na kusema kwamba ataposti video za bwana mkubwa Diamond akimtaka kinyume na maumbile, kila mtu azione ili aone kwamba kile ambacho nikizungumza mwanadada GIGYMONEY sio kitu cha uongo, na kusema kwamba birthday yake mwaka huu hata ila tofauti na miaka yote, na kusema kwamba ataposti hiyo video ya bwana mkubwa Diamond. Watu wengi wamekaa kuisubiri hiyo video ya mwanadada GIGYMONEY kama ni kweli ataiposti kama yeye bwana video zake zilivyopostiwa na mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani. Kwa hiyo watu wengi wamekaa kumsubiri mwanadada GIGYMONEY kama alivyokuwa akitangaza mwanadada Mange Kimambi na anakuwa anapost hizo connection. Kwa hiyo watu wengi wanakaa kuzisubiri hizo video za mwanadada GIGYMONEY akiziposti kuhusu bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimeendelea kuwa viral kwa mitandao ya kijamii na kila mtu amekuwa akizungumza lake juu ya haya ambayo yamekuwa yakitrendi yakimhusu bwana mkubwa Diamond na mwanadada GIGYMONEY kwa mitandao ya kijamii, na pia GIGYMONEY kumzungumzia mwanadada Zuchu kuonekana kwamba kama vile amekuwa akimng'ang'ania sana bwana mkubwa Diamond licha kuwa Diamond amekuwa amtaki na kusema kwamba yeye ni mwanamke jeuri, kwa maana kwamba hawezi kumtegemea mwanaume kama Zuchu anavyomtegemea Diamond, na kusema kwamba yeye na Zuchu bwana hawafanani hata kidogo, kwa maana kwamba Zuchu amekuwa akimtegemea Diamond lakini yeye anaishi maisha yake binafsi, kwa maana kwamba amekuwa akipambana kwa jasho lake na amekuwa akila kimpango wake. Ni kitu ambacho kiukweli bado kinaendelea kuwa viral na watu wamekuwa wakizungumza mambo mengi sana juu ya haya ambayo yanaendelea. Watu wengi kusema kwamba huenda ikawa labda mwanadada GIGYMONEY anatafuta upepo kupitia bwana mkubwa Diamond mwanadada Zuchu. Wengine wamesema kwamba huenda ikawa hiki ambacho nikizungumza mwanadada GIGYMONEY kina ukweli. Sasa wewe mpenzi wa Global Media unaungana na side ipi? Unaungana na ile side ya wale ambao wanaamini kwamba mwanadada GIGYMONEY anatafuta trending kupitia bwana mkubwa Diamond, au unaungana na wale ambao wanaamini kwamba ni kweli Diamond alikuwa akimtaka mwanadada GIGYMONEY kinyume na maumbile kipindi kile wapo karibu? Drop ya comment hapo chini tuone video juu haya ambayo amekuwa akitrend, utuambie kwamba upo kwenye side ipi. I hope umeenjoy matufikia. Fahamu kwamba mwisho wa hii update bwana ndio mwanzo update nyingine kaza zinazokuwa na trend hapa Bio Media. Sina la ziada tokea tumeanza mpaka tunafikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Fahamu ya kwamba Bio Media bwana kituo chako sahihi kwa kupatia update zote za mastaa ambao wanapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Endelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno kwa subscribe. Baki nasi for more update.